Nilikuwa nasema popote ulipo Millard, na kuomba, maana yake nishakutafuta sana na nahisi kuna vitu ambavyo yani kuna baadhi ya picha au kuna watu wamesha kuambia kwamba nilikuwa nakutafuta ili nikupe picha yako hii hapa. Mimi mpaka mimi mwenyewe nimekomaa, nimeichora hii picha. Nimeulizwa maswali mengi kwanza, yani kwamba hii picha unachora utamtoa wapi, utampataje? Wewe unachora tu kuweka ndani. Kaambia fresh tu, kama mimi mwenyewe si gharama zangu nimeweka, acha nimtengenezee mshikaji wangu huyu, mtu wangu wa nguvu. Najua ipo siku hata kama akimaliza mwaka atakuja ichukue picha yake. Kwa hiyo popote ulipo tu nakuomba uje uchukue picha yako nikukabidhi. Usimtume mtu aisi. Yaani usimtume mtu eti akuwakilishe. Wewe hata ukimaliza miaka 100 njoo uchukue tu.
Kwani hii picha umechora kwa muda gani? Yaani ina muda gani toka umechora?
Hii picha? Yaani saa hizi nachukua miezi 2 na kutafuta miezi hamna. Hii picha ina miezi 5 aisi.
Toka umechora.
Toka nimechora. Yaani toka nimechora na maana miezi 5 hiyo namtafuta huyu jamaa. Namtafuta mtu wangu wa nguvu simuoni. Umeona? Namtafuta Yenjwa. Millard Ayo. Laizer au si Millard Ayo Laizer. Mianja Muyenjwa Laizer.
Unamkubali sana.
Sawa.
Mfano akichukua hii picha unataka kitu gani kutoka kwake?
Bwana, unajua kuna mtu mwingine anaweza akamfanyia kitu mtu akawa na malengo yale kwamba mimi nikimpa hii anipe zawadi hii. Mimi hiyo hamna. Yaani yeye hata siku akija mkavu mkavu tu akaniambia fresh tu, naambia bana nia, kwa sababu mimi nimechora kwa mapenzi yangu tu. Yaani sio kwamba mimi nimechora, yaani na sio kwamba nimechora nije kukuuzia. Mimi nimechora nije nikukupa wewe. Yaani kwa mapenzi, yaani kwanza mimi furaha yangu ni kwamba wewe umekuja kuichukua tu. Umeona? Sio kwamba nimechora eti ni na hata kama nikisema nimeuza, nimemuuzia. Unajua kuna vitu vingine vya kutoa kama zawadi afu ukadai kitu, afu kitu chenyewe kitu kwa sio kwamba kitakusaidia maisha au sio? Unakuwa unaharibu, yani kwamba wewe mpe mtu yeye atajifikiria. Umeona? Lakini sio kwamba nimefanya hivi ili anilipe mimi, ni kwa mapenzi. Kwani wapo watu wangapi?
Nimeona watu wengi wamewachora.
Na watu na unaanza kama ni kuchora kusema eti nichore watu maarufu au nichore watu wa kodi. Sio wapo watu maarufu wengi. Alafu wengine wengi naweza kusema wana hela nyingi tu. Umeona? Hata mtaani kwetu kwani hawamo?
Wapo.
Wapo tu wenye hela, wenye yani tuseme wanajulikana. Kila mtu na roho yake anayempenda.
Kwa hiyo unampenda sana Millard.
Sana tu. Yeah, yani sana.
Yaani kitu gani ambacho kilikushawishi, kwa sababu kuna sababu ya kumpenda mtu?
Unajua maisha aliyoyapitia yeye. Kutoka yuko mtangazaji. Umeona? Alafu na kingine yani tuseme anakopita yani. Yani anawajali sana watu yani. Hiyo. Alafu na kitu kingine ni mtu ambaye yani nikimfurahisha tena ni mtu ambaye asahau alikotoka. Umeona? Yani ni kwamba yeye ameanzia Clouds na Clouds ndio katoa mafanikio alionayo. Lakini yeye mwenyewe hajaikimbia Clouds. Umeona? Na bado ana ofisi yake, unaona? Bado tu yuko Clouds anakuambia bana mimi napiga huku na huku yeye na watu wake wanapiga kazi. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunaweza, kuna watu wengine mtu yani hata kama wewe hapo hivi unaweza ukamuinua mtu. Au ukampeleka sehemu ukamuinua kwamba tupige kazi, lakini siku akiona kwamba na yeye anajiweza anakukataa. Na hata kama ni kazi za kuchukua wateja, unajua na wateja wako pengine anakuibia tu.
Kweli.
Umeona? Anakuibia wateja wako, ina maana utabaki kusema yule alikuwa mwanafunzi wangu, wateja wamekimbilia kwake.
Kwa hiyo unachokikubali ni kwamba hana roho ya chuki. Yaani ana roho fulani ya kwamba nakumbuka nilipotoka.
Ana roho ya kukumbuka alikotoka na kujali watu pia. Yeah.
Kwa hiyo lengo, yani kitu ambacho nilipendea zaidi ni kwamba ni mmojawapo ya watu ambao hawasahau walioshikwa, yani alishikwa mkono amsahau.
Amsahau. Sasa ukizingatia mpaka hapa hivi na mimi ingawa sijachimba sana hapo hivi, sijui alimpeleka Clouds pale Niruge. Umeona? Na kama Niruge basi kwa watu wengine hapo angekuwa sema alinileta hapo ashaondoka, bora tu mimi niondoke, lakini bado yupo tu.
Umeona? Ingawa sijui hapo hivi ndo ataniambia.
Atakwambia ukweli baada ya kupata. Natumaini mtazamaji umeweza kusikiliza kile ambacho Revocatus ameweza kukizungumza, lakini lengo kubwa ni kuweza kupata picha hii Millard Ayo. Kwa hiyo kama unatazama wewe mtazamaji, hakikisha unashare video hii ili watu wengi waweze kuitazama na pia waweze kumfikia Millard Ayo. Kwa hiyo lengo kubwa ni wewe mtazamaji kuweza kushare hii video ili picha hii iweze kumfikia Millard Ayo, lakini tufahamu kwamba Revocatus ni mlemavu ambaye yeye mikono na mikono ndio inafanya kazi, lakini mwili mzima haufanyi kazi. Kwa hiyo ni mlemavu wa ajali ambayo aliweza kuipata. Lakini katika jambo la kushangaza ni mtu ambaye anachora, lakini kitu ambacho kinasikitisha zaidi ni mtu ambaye anachora, lakini mpaka sasa hivi hajaweza kupata kitu chochote kile. Kwa hiyo lakini katika hali ya kushangaza ni baada ya kuweza kumchora Millard Ayo na kutaka aweze kumpa picha bure. Ni kitu au ni upendo wa ajabu ambao Revocatus ameweza kuonesha kutoka kwa Millard Ayo, na pia umeweza kufahamu kile ambacho ameweza kukielezea kwamba anachompendea Millard Ayo ni kwamba anakumbuka alipotoka. Ni kitu fulani ambacho wewe mtazamaji unaweza kuona cha kawaida, lakini kina maana kubwa kwa sababu Revocatus ameweza kukumbusha kwamba ni vizuri zaidi kuheshimu mtu aliyekushika mkono, kwa sababu mtu aliyekushika mkono na amekufanya uweze kujulikana na watu mbalimbali. Naitwa Isaac Kanyankole. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu wanaopitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Lakini kumbuka kama Millard pia atataka kuweza kupata namba ya Revocatus, namba ipo hapo chini, au kama kuna mtu wa karibu ambaye anamfahamu Millard Ayo, ni vizuri zaidi kumtumia hii video ili aweze kutazama. Naitwa Isaac